Somba.
Habari zenu?
Salama mzee, shikamoo.
Salama.
Marahaba, kwema?
Kwema, shikamoo.
Kwema.
Marahaba. Mbona kama mpo katika maandamano?
Babu, sisi tunajua sasa hivi mambo yanayoendelea duniani hapa. Sisi ndio tuko kwenye harakati tunapitia mmoja mmoja, kama nawe unajiunga twenzetu.
Nijiunge katika dini tena?
Mjomba, sikuna hii programu hii ya kuchanja hii, kuchanja corona.
Hiyo wanaita COVID.
Hiyo hiyo kwa kizungu COVID hiyo hiyo.
Haki ya Mungu, vijana mmechanganyikiwa. Kwa hiyo mnakwenda kuchanja.
Ndio.
Hivi niwaambieni kitu kimoja. Hapo mlipo nguvu za kiume zote zimeshakwisha. Bado tu mnakwenda kuchanja. Zitawageukia hizo.
Babu.
Hey.
Mjomba, mjomba samahani.
Unajua?
Unajua ukisema kwamba vijana tumeharibikiwa kwa sasa hivi, hizo ni fikra potofu. Hivi una uthibitisho gani kwamba mtu akichanjwa chanjo za corona anapoteza nguvu zake za kiume?
Mimi niwaambieni kitu kimoja. Msimuone yani amezeeka amekwepa mishale mingi. Sawa sawa. Hapa nyinyi mtakuja kupotea. Chanjo hizo zinawaharibu. Waliochanja wengi zinawaharibu. Na nyinyi ni vijana.
Naomba nikueleze kitu kimoja. Nadhani unamtambua fika mzee Hamisi wa pale bondeni.
Nikwambie kitu kimoja. Yule mzee Hamisi unaomuona wewe ana mtoto mdogo yule. Ni sawa sawa kabisa, ndio kama mimi hivi unavyoniona mpaka leo hii. Bado ninazaa na watoto kwa sababu nina nguvu zangu. Umenielewa? Lakini nyie vijana hivi vitu vyenu mnavyovitumia tumia na hizi chanjo zitawaharibu.
Unajua mjomba, kuna kitu labda haelewi. Inawezekana naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepotoshwa na maneno yanayoendelea huko mtaani kama unavyosema. Mjomba, mimi nitakuelewesha.
Ndiye nieleweshe, labda wewe naweza nikakuelewa.
Kwa binadamu yeyote, kadri umri unavyoendelea, kuna kinga za mwili zinapungua. Kuna maradhi ambayo mtu anaweza akampata, kwa mfano kisukari, presha na mengineyo. Hayo ukiambatana, ukipata korona kidogo tu unadondoka mara moja, tunakusahau. Kwa hiyo hii kinga inasaidia kukufanya wewe uendelee kuwa imara.
Alafu kitu kingine ambacho nataka nimuulize mjomba. Mjomba, nataka uniambie kitu kimoja. Wewe umepata wapi uthibitisho wa kwamba ukichoma chanjo ya corona kwamba hautoweza kupata watoto na hautoweza kushiriki tendo la ndoa? Wewe uthibitisho umeutoa wapi?
Wanaoleta hivi vitu sio wajinga. Wanatambua sisi tunazaa kila wakati tunazaa, wanaona sisi ndio vidume. Wanaamua sisi kutuletea hivyo sasa ili watuue nguvu za kiume, watuue.
Sisi mzee hatutaki kupoteza wewe, ndio maana tunakushauri tuambatane twende.
Mzee achange, mzee change plani.
Change plan mzee.
Change plani. Imani ambazo umejiwekea katika kichwa chako ni imani potofu, achana nazo. Wewe mzee mtu mzima, sisi tulitegemea kwamba wewe ndio utakuwa msaada kwetu sisi vijana, sisi ndio tunaogopa.
Kweli kabisa.
Wewe mzee ndio unatuambia kwamba sisi tusiende.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yule mzee Hamisi amechanja kweli?
Mzee, change plani. Na ana mtoto sasa hivi.
Achana na mzee Hamisi, Mama Ashura akajifungua mtoto wake na miezi 3 sasa hivi.
Sasa
Corona imeanza lini? Na mimi nimemshuhudia na nilimchukua mimi Mama Ashura tukaenda kuchanja chanjo. Ingekuwa hiyo inaathiri kweli? Mzee Hamisi na Mama Ashura
Sikiliza. Wasingechanja, ni kweli kabisa.
Yes.
Sikiliza nikwambie. Sidhani kama tutakuwa tena tuna muda wa kukuelimisha juu ya hili. Tunakuelimisha wewe na wale wote ambao wanakuwa na fikra potofu. Mzee, unatakiwa uchenji nini?
Change plani.
Plani.
Sisi tunaondoka, ila tunaomba fanyia kazi haya tunayokuambia. Sisi tunaenda kuchanja.
Nita change plan, ila mimi nachomba nafasi yangu niwekeni, na mimi niko njiani nakuja.
Kweli mjomba? Change
Change plan.
Mimi naungana na Mheshimiwa Ummy Mwalimu katika kuhakikisha Tanzania inakuwa salama dhidi ya maambukizi ya homa ya ugonjwa wa corona. Wewe je? Change plan na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Corona ipo na inaua. Ujanja ni kuchanja.